Wananchi wanaotumia bwawa la maji la Bomani lililopo kata ya Vibaoni wilayani Handeni mkoani Tanga,wameiomba serikali kupitia mamlaka na wizara ya maji kulikarabati na kutibu maji yake, kwani ndio tegemeo lao la maji ya uhakika. Wakizungumza kwenye ziara ya kukagua miradi ya maendeleo ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Handeni, wananchi hao wamesema ombi lao ni bwawa kuchimbwa upya na kuboreshwa mazingira yake, kwani bado wananchi wanalitumia kwa maji ya matumizi ya nyumbani.
Sisi ombi letu ni kwamba tukarabatiane, watufanyie miundombinu yote angalau ili bwawa litanuliwe liwe kubwa, kwa sababu hatuna sehemu maji mengine ya kuyatumia zaidi ya haya. Kwa hiyo tunatumia tu, Mungu anatusaidia kama hivyo.
Tungeiomba serikali kama hivyo watutanulie hilo bwawa, alafu watuundie miundombinu inayosababisha haya maji yawe ya heri na salama. Kwa hiyo tunachoiomba serikali ituwekee mazingira mazuri na hilo bwawa, alafu pia watujengee kidogo hapo, maana naona lishaanza ufa hapo, muda si mrefu nalo litaondoka, wakati ndio bwawa tegemezi.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya Handeni Ahamad Chihumpu ameiomba serikali kupitia mamlaka ya maji na wizara husika kuangalia ni utaratibu gani wanaweza kuutumia na kuweza kukarabati bwawa hilo ili kuweza kuingiza maji safi na salama, kwani kata zaidi ya 5 za katikati ya mji wa Handeni zinatumia maji hayo.
Nakuomba wewe meneja, Mheshimiwa DC wetu wa wilaya hii ya Handeni na Mheshimiwa Juma Aweso waziri wa maji ambaye katokea Tanga, tunaomba kabisa aangalie jicho la tatu kuhusu hili bwawa. Ikiwezekana bwawa hili lipigwe hata fence, ili fence kwamba hata wanyama wasiweze kuingia. Kwa hiyo na milango hata ni miwili, watu wanakuwa wanachota maji, lakini inakuwa ni bwawa salama linalindwa. Lakini pia liwekwe na nini, maji haya yawekwe dawa. Kwa hiyo haya maji ni ya umuhimu sana, lazima tuheshimu. Na sisi haya maji tumeyanywa sisi tangu yani wadogo. Kwa hiyo sisi wote hapa tumekuzwa na haya maji.
Meneja mamlaka ya maji mji Handeni Chazi Mjinja amewatoa wasiwasi wananchi hao na kusema kuwa tayari kuna mpango wa wananchi hao kupata maji ya HTM pamoja na kukarabati mabwawa hasa lile la Ndelema lililoko mjini humo.
Ni kweli bwawa hili ni bwawa kongwe ambalo kimsingi ndio linategemewa na wananchi kwa asilimia kubwa kwa hapa mjini, lakini serikali kama serikali bado ina mpango mzuri sana na wananchi wa Handeni.
Katika ziara hiyo, mwenyekiti pia alitembelea ofisi za TANESCO ili kujua ni changamoto gani hasa inasababisha kukatika umeme mara kwa mara na kusababisha malalamiko kutoka kwa wananchi.
Kutoka hapa bwawa la Bwawani lililoko kata ya Vibaoni wilayani Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.